J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Mechi ambazo tunaenda kuangalia sasa ni Yanga hii iliyocheza leo Burundi au tunaenda kucheza Tanzania. Tutakutana Jumamosi pale Benjamin Mkapa.
Caro, leo Chama amefungua ukurasa wa mabao katika ligi barani Afrika, unawaambia nini?
Mashabiki wa Yanga wamwamini kwa sababu ni mchezaji ambao tulikuwa tunatamani tumuone katika timu yetu na amefika. Nadhani leo ameona kwenye mashindano makubwa ndo kafunga. Unajua siku zote mchezaji mkubwa anafunga kwenye mechi kubwa. Nimeona Prince Dube pale, nimemwona Chama, nimemwona Last Born wa Nabi Mzize kapiga goli zuri sana. Nimemwona mzee wa mashuti Aziz Ki kapiga penalti nzuri sana. Kwa hiyo wajiandae, wajipange, wasimkatie tamaa.
Umefurahishwa na mchezaji gani labda kwa Yanga Afrika?
Max Nzengeli is the best kwa mimi kwa sababu ni mtu ambaye hakai sehemu moja, anakaba, anajituma. Yaani popote mpira ulipo yeye panga yeye. Kwa hiyo tusimtegemee sana kwamba tutaona kwamba ni hao ambao ameenda nao, hapana. Yeye bado ana watu wake ambao anawapika vizuri zaidi ya hawa.
Kwa mpaka sasa first 11 pale
Haijajulikana yani. Yaani pale hatuoni. Yaani pale first 11 ukinitoa sana labda nikwambie kuna Aucho, kuna Maxi, kuna Aziz Ki, kuna Diarra, kuna Yao Kouassi. Yaani hao ndio mimi nawategemea kuona first 11. Yeah.
Okay. Sawa, shukrani sana.
Asante.